Naitwa Alute Mughwai. Mimi ni kaka wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tumekuja leo Mahakama Kuu ya Tanzania hapa Dar es Salaam kusikiliza maombi yake ya kuomba aruhusiwe na Mahakama Kuu ili aende Mahakama ya Rufaa dhidi ya uamuzi wa Mheshimiwa Jaji Matupa aliotoa mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo leo ilikuwa tuje tusikilizwe hayo maombi, atapewa ruksa au hatapewa ruksa. Leo tumekuta kwamba upande wa serikali pamoja na Mheshimiwa Spika walileta mapingamizi matatu. Pingamizi la kwanza kwamba haya maombi ambayo yako mahakamani hayako sahihi kwa sababu hana haki ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa. Na pili, walirudia hoja ile ya mwaka jana kwamba ile hati ya usimamizi ambayo nimepewa mimi na Mheshimiwa Tundu haikuwa sahihi. Na tatu, kwamba maombi ambayo yapo leo mahakamani vile vile hayana maana, ni frivolous na kadhalika. Tulivyofika kwa Mheshimiwa Jaji leo saa 5, wameondoa hiyo pingamizi la pili juu ya hiyo hati ya usimamizi. Kwa hivyo imebaki pingamizi mbili. Ile ya kwanza kwamba Mheshimiwa Tundu hana haki ya kuruhusiwa kukata rufaa Mahakama Kuu, na ile ya pili kwamba ya tatu kwamba maombi hayana maana. Tumesikiliza na sasa hivi saa 7:30 ndio tumemaliza. Kwa hivyo jaji atakuja kutoa uamuzi tarehe 21 mwezi wa 4 saa 8 mchana. Kiujumla hilo pingamizi la tatu kwamba maombi haya hayana maana walishalileta mbele ya Mheshimiwa Matupa mwaka jana, yule jaji hakulikubali. Kwa hiyo wamelirudisha tena. Hili la kwanza kwamba hana haki ya kukata rufaa ndilo ambalo ndio jipya na limezungumzwa. Mawakili wake Bwana Mheshimiwa Tundu wanasema kwamba kila mtu ana haki ya kukata rufaa, na kwa vile uamuzi wa Mahakama Kuu imesikiliza kwa mara ya kwanza, ana haki ya kwenda mahakama ya rufaa kama hajaridhika na huo uamuzi wa Mheshimiwa Jaji Matupa, na ndio maana tumekuja. Sheria tu inasema omba ruksa. Kwa hiyo tumekuja kuomba ruksa mbele ya jaji mwingine kwamba maamuzi hayo ambayo yamefanywa mwaka jana sio sahihi. Wakili wa Mheshimiwa Tundu aliorodhesha maeneo 8 kwa nini ule uamuzi wa Mheshimiwa Jaji sio sahihi, na kwa hivyo unapaswa uende mahakama ya rufaa ili mahakama ya rufaa ione kwamba ule uamuzi ni sahihi kisheria. Kwa hivyo nashukuru, tusubiri hiyo tarehe 21 mwezi wa 4 tuje tusikie Mheshimiwa Jaji atasemaje. Kama atakubali yale mapingamizi ya leo, maana ndio utakuwa mwisho. Kama atakataa, maana ni kwamba wakili wa Tundu ataambiwa sasa, tueleze kwa nini unataka nitoe ruksa ni uende mahakama ya rufaa. Muda umeenda kidogo, lakini bado tutaendelea kutafuta hizo haki kwa kupitia mahakama zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.